Mganga wa kienyeji ni yule ambaye hafuati taratibu, si ndio? Lakini sisi hapa tunakutana tukiwa na umoja wetu wa waganga wa tiba asili kwa kanda yetu ya magharibi, si ndio? Na ambapo kama tulivyosema tumeunganisha mikoa minne na nimefurahi kuona wote tupo hapa. Ni kitu gani kimenifurahisha? Ni kwa sababu aina ya matukio ambayo pengine ningependa kuyazungumza hapa hayaugusi mkoa wa Tabora peke yake na majirani zetu, kwa sababu tunachangia vitu mbalimbali. Kuna wakati mwingine anaweza akatoka Tabora mtu akaenda kutibiwa Katavi, si ni kweli? Kuna wakati mwingine anatoka Kigoma anakuja Tabora, si ndio? Kwa hiyo tusipokuwa na umoja hatuwezi kuona kwamba kama kuna tatizo tukalitatua sehemu moja kwingine likabaki. Kwa hiyo kwa kukutana kwetu inatusaidia. Lakini kwa viongozi wetu wa kanda, mimi niwapongeze pia kwa kuona namna gani wanaweza kutuweka kwenye mshikamano. Hii inatusaidia kusema kwamba kama kuna changamoto za mapungufu kati ya watu, hauwezi kwenda kutibu mapungufu kama hujawajua watu wako. Kwa hiyo hapo unaona kwenye ngazi ya kanda, kwenye ngazi ya mikoa tunatajana, tunajuana tuko wangapi. Kwa hiyo kama kuna watu wengine wanafanya mambo yasiyo, ni rahisi zaidi kuwatambua kusema kuna watu wanafanya mambo ambayo hayako kwenye utaratibu na hawa pengine sio wanachama wetu, lakini wanatuchafua na sisi pia. Kwa hiyo suluhu ya kwanza ambayo tunatakiwa tuifanye ni kwamba sisi tunajuana na hatuwezi kujuana kama hatuko kwenye umoja. Kwa hiyo kupitia kwa umoja huu utatusaidia kwenda kutatua changamoto nyingi. Kwetu sisi jeshi la polisi, kama ambavyo nilisema kwenye mkutano ambao tulikutana Sikonge, ni kwamba tuko tayari wakati wote kuwapa ushirikiano. Nikizungumza pengine kwa niaba ya RPC wenzangu wa mikoa jirani, ni ya kwanza ni matukio ya mauaji. Sababu inayoongoza kwa sasa hususan kwa mkoa wa Tabora kwenye matukio ya mauaji ni wivu wa kimapenzi. Inayofuatia sababu ya matukio ya mauaji ni inatokana na imani za kishirikina, ambapo hiyo inachangiwa na upigaji wa ramli ambazo zinakuwa ni chonganishi. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo nikasema kwamba tutumie nafasi hii kama kwenye mkutano huu ambao tumeambiwa kwamba utafanyika kwa muda wa siku 4, utatuongoza kwenda kujijengea ufahamu zaidi sisi ambao ni wanachama, na tunaporudi kwenye maeneo yetu basi tutaenda kusaidia kwenda kuwajenga na kutoa makatazo kwa wengine ambao pengine hawatapata elimu ambayo sisi tutaipata kwenye mkutano wetu wa siku 4. Kwa hiyo hili la mauaji, yapo mauaji ambayo yanasababishwa na upigaji wa ramli chonganishi ukapelekea matukio ya mauaji. Kwa hiyo ni vizuri tunapokutana tukapata nafasi ya kuzungumza, tukaenda kuhakikisha kwamba matukio ya aina hii tunakwenda kuyamaliza kabisa. Lakini jingine, yapo matukio ya ubakaji yanajitokeza. Kuna kesi ambazo zipo tuliwahi kushughulika nazo. Unakuta mtu anasema kwamba alielekezwa na mganga kwamba akatembee na mtoto pengine wa chini ya miaka fulani, akatembee na mzee mwenye umri zaidi ya miaka 60, kwamba likiwa ni sharti pengine la kwenda kwenye tiba. Kwa hiyo wale wa namna ile kule tukawaelimishe, lakini sio kuwaelimisha tu, tukahakikisha kwamba kwa sababu sisi tuko kwenye umoja na tunahakikisha mtu anayekuwa kwenye umoja afanyi mambo haya, basi tuwafichue kwamba wewe unatuchafua sisi, hatuko kwenye mwelekeo ambao unakwenda nao. Kwa hiyo haya mambo yatatusaidia sana kwenda kudhibiti hii hali. Kwa hiyo ya kwangu ambayo ningependa kuyasema, la kwanza nataka nikumbushane kuhusiana na upigaji wa ramli chonganishi kwamba tusifanye, lakini baada ya semina hii ya siku 4 ambayo imeandaliwa na viongozi wetu na wengine wa ngazi ya kikanda wamekuja hapa, tukahakikishe kwamba kwa pamoja tunaenda kuweka makatazo na yakafike kwa wanachama wetu wengine ambao hawakuwepo kwenye mkutano huu. Ramli chonganishi zinapelekea watu kutengeneza chuki dhidi ya wazazi wao, chuki dhidi ya ndugu zao, na mwisho wa siku kupelekea kwenye matukio ya mauaji ambayo yanajitokeza kwenye baadhi ya maeneo yetu. Kwa hiyo kwa pamoja tulikatae hili, na nafikiri ni miongoni mwa maazimio ya kikao hiki yatakuwa kwamba hatutashiriki kwenye upigaji wa ramli chonganishi, lakini tutaenda kuelimisha na wengine pia. Lakini na wale ambao watakuwa wanafanya haya, kwa kupitia umoja wetu tutahakikisha kwamba tunakwenda kuwafichua. Lakini kuna eneo jingine ambalo mimi ningependa kuwaomba kwa niaba ya makamanda wenzangu ni kwamba tuhakikishe kwamba tunawafichua Kuna wakati mwingine mtu anatenda uhalifu, anafanya mauaji, akiona mkono wa sheria unamkaribia, anaamua kwenda kwa mganga kusema kwamba naomba nisaidie kuniwekea kinga ili nisije nikakamatwa. Akija yule apokelewe, si ndio?
Ndiyo.
Lakini taarifa zake kwa upande wa pili zitolewe, si ndio?